Mungu, nataka uweze kusikiliza kwa makini, halafu niweze kukufundisha na somo ile leo likafanyike baraka katika maisha yako. Na kuanzia leo usijichukulie kawaida, uone kabisa Mungu amekukusudia ili kupitia wewe mambo makubwa yaweze kutokea, ili kupitia wewe mambo ya baraka yaweze kutokea, ili kupitia wewe mambo ya mafanikio yaweze kutokea. Ezekiel 22 na kuanzia mstari wa 30 mpaka 31. Maandiko yanasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuwa na mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Barikiwa sana mkuu. Ngoja nirudie tena. Maandiko yanasema hivi, hapa ameongea Mungu. Maandiko yanasema hivi: nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Watu wa Mungu, iko hivi, nimekwambia kwamba ili Mungu aweze kuokoa watu, ili Mungu aweze kubariki watu, ili Mungu aweze kuwavusha watu, lazima atamtumia mtu. Mungu hatumii watu wengi kwa ajili ya wokovu kwa watu wengi, bali Mungu atamteua mtu mmoja, atamchagua mtu mmoja, ubarikiwe sana, na kupitia mtu mmoja watu wengi waweze kuokolewa. Kupitia mtu mmoja watu wengi wapate wokovu. Kupitia mtu mmoja watu wengi wainuke. Kupitia mtu mmoja watu wengi wapate vile ambavyo wanavyovihitaji siku zote za maisha yao. Angalia, wakati ambapo ulimwengu una dhambi, maasi mengi, barikiwe sana, maasi mengi, watu wanatenda uovu usio kwa kawaida, dhambi zipo za kutosha, mambo hayaeleweki. Mungu akasema, ni nani niweze kumtuma ili akauokoa ulimwengu? Maana ninaona dunia, ulimwengu una dhambi, ulimwengu una dhambi. Akasema, ni nani nimtume? Yesu akasema, Baba, nitume mimi. Yesu akasema, Baba, nitume mimi. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi hiyo Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akamtuma Yesu. Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ikamgharimu Yesu apitie mateso, ikamgharimu Yesu Kristo adharauliwe, achekwe, mpaka aangikwe msalabani. Akapitia mateso yote, akapitia changamoto zote, akapitia kudharaulika kwa namna yoyote. Lengo kubwa hasa ulimwengu uweze kuokolewa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Mungu Baba akamtuma mwana kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Siku zote Mungu atakutumia wewe, atakutumia wewe ili familia yako iweze kuokolewa. Atakutumia wewe ili watu wanaokuzunguka waweze kuokolewa. Atakutumia wewe ili watoto wako waweze kuokolewa. Atakutumia wewe ili wengi wapate wokovu. Atakutumia wewe ili wengi wapate furaha. Atakutumia wewe ili wengi waweze kuwa na amani. Mungu anamtumia mtu huyo mmoja mmoja, na huyo mtu mmoja ujue katika mazingira ya kawaida unaweza ukamwona kama vile ni haeleweki eleweki mwanzoni, kwa sababu hata wakati ambapo Mungu alipoona ya kwamba Goliati anasimama kila asubuhi na kumtukana Mungu, alikuwa anamwandaa Daudi. Daudi maisha yake alikuwa ni ya porini. Daudi alikuwa anachunga kondoo siku zote za maisha yake, alikuwa anachunga kondoo. Lakini wakati ambapo Mungu alipotaka kumdondosha Goliati, Mungu akamtuma nabii Samueli ya kwamba nenda kwenye nyumba ya Yese, yani baba yake na Daudi, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtoto mmoja wapo, mmoja.
Nataka ukampake mafuta, halafu kupitia huyo nataka aweze kuwa mfalme, kupitia huyo nataka niweze kufanya mambo ya ajabu, nataka niweze kuleta wokovu kupitia mtu huyo mmoja. Wakati ambapo Nabii Samueli ameenda kwenye nyumba ya Yese, amefika pale baba yake Nabii Samueli akamuuliza Yese kwamba je, watu wako wako wapi? Maana Mungu amenituma, kuna mmoja amekusudiwa ili niweze kumpaka mafuta ya kifalme. Yese akawatoa watoto wake, wengine maesa boy, wengine warefu warefu hivi na hivi, akawatoa akidhani kwamba wao ndio waliokusudiwa kwa kuangalia muonekano. Lakini Mungu akamwambia Nabii Samueli kwamba mimi siangalii muonekano wa mtu, siangalii uvaaji wa mtu, ninachoangalia ni moyo wa mtu. Wakati watu wametolewa, Mungu akusema na Nabii Samueli ya kwamba mpake mafuta miongoni mwa wale waliotangulia. Nabii Samueli akauliza kwamba je, hakuna mtoto mwingine miongoni mwa hawa? Yese akasema yupo, ni mdogo, tena yuko porini anachunga kondoo. Nabii Samueli akamwambia waagize watu waende wakamwite. Wakati Daudi ameenda kuitwa, ni kijana mdogo, kijana mdogo ambaye mazingira ya mchungaji wa kondoo au mbuzi kule porini unayaelewa. Amekuja pale, Daudi atamanike, mavazi yake yaeleweke, ni mtu wa porini. Kitendo cha amefika mbele za Nabii Samueli, Nabii Samueli akasikia sauti, Mungu anasema naye, akamwambia kwamba huyu ndiye niliyemkusudia. Akasema huyu ndiye niliyemkusudia, nataka uweze kumpaka mafuta, nataka uweze kumpaka mafuta ya kifalme. Daudi akapakwa mafuta na pembe, na pembe. Ndio maana ujue kwa kimaandiko, ukisoma maandiko, wafalme wote walipakwa mafuta na pembe. Ndio maana mtu usianze kubeza mafuta, oh, si mafuta hivi na hivi. Mafuta ni kimaandiko kwa ajili ya kuthibitishwa, kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Daudi akapakwa mafuta na pembe na Nabii Samueli, lakini Sauli alipakwa mafuta na kikombe, ndio maana alishindwa, alafu Daudi akashinda. Angalia Daudi baada ya kupakwa mafuta na pembe. Hata mimi kwangu, ukiingia kwenye Facebook yangu, ukiandika Erasto Lucas pale kwenye profile, utaona nimeweka profile baba yangu wa kiroho ananimiminia mafuta na pembe kuniweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Angalia, baada ya Daudi kupakwa mafuta, Daudi alirudi tena porini kuendelea kuchunga. Wakati wa Bwana ulipofika, Daudi akaja akawa mfalme. Angalia, siku zote ili Mungu akupate, lazima kuna mazingira magumu utapitia, lazima kuna changamoto utapitia, kuna mazingira ya aibu utakuwa unaishi, kuna mazingira ambayo watu watakuwa ni kama hawakuelewi, watakuwa ni kama hawakuelewi, utakuwa hautamanike, lakini Mungu amekukusudia, lakini Mungu amekukusudia, amekukusudia ili uweze kuwa mfalme. Watu wa Mungu, iko hivi, siku zote ili Mungu akupate lazima kwanza ataanza kukupitisha. Na ndio maana wewe usikatae kitu kinaitwa process, yani mchakato. Usikatae mchakato. Siku zote kwenye mchakato, hapo ndipo kuna kuimarishwa. Siku zote kwenye mchakato, hapo ndipo kuna kutengenezwa. Siku zote kwenye mchakato, hapo ndipo kuna kujengwa. Siku zote kwenye mchakato, hapo ndipo kuna kufanywa kuwa yule ambaye watu watafurahia. Watu wengi wanakataa kupitia mchakato na wasijue kwamba kwenye mchakato ndipo kuna kuimarishwa. Watu wengi wanakataa, ubarikiwe sana. Watu wengi wanakataa kupitia kwenye mchakato, wasitambue kwamba kwenye mchakato ndipo kwenye kuimarishwa. Hata nguo umevaa ilipitia process, ilipitishwa kwenye mchakato mpaka kuja kutokea, mpaka wewe uione uipende. Laiti kama ungekuonesha material ya mwanzoni kabla ya nguo yako kuwa hivyo ilivyo, wala hata usingetoa pesa zako kuinunua. Lakini kwa sababu nguo ilipitishwa kwenye mchakato, ndipo baada ya kuiona kwa macho yako ndipo ukaifurahia. Siku zote mtu mkubwa anaanza kwanza kupitishwa. Siku zote mtu mkubwa anaanza kwanza kupitishwa. Siku zote.
Mtu aliyekusudiwa ili kuwavusha watu wengine anaanza kwanza kupitishwa. Barikiwa sana mkuu. Anaanza kwanza kutengenezwa, anaanza kwanza kuandaliwa, anaandaliwa kwanza ili kesho aweze kuwa chombo kinachowafaa watu wengi. Hauwezi ukawa kiongozi wa wengi kama bado wewe haujapitishwa kwenye magumu, kwa sababu unaowaongoza kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja ana vile anavyoona yeye. Ili sasa uweze kuwaongoza na kuwafikisha kule ambako Mungu amewakusudia, lazima kwanza wewe uanze kupitishwa pagumu, upitishwe kwenye aibu, upitishwe kwenye kulala njaa, upitishwe kwenye kukosa pa kukaa, upitishwe kwenye kukosa mavazi, katika mazingira yake, ili wakati ambapo wale wenye shida watakapokulilia uweze kusolve shida zao. Watu wa Mungu, iko hivi siku zote, ili Mungu ampate kiongozi, ili Mungu ampate kiongozi, lazima wewe utaanza kupitishwa. Ndio maana ukimwona mtu anapitia mazingira magumu leo, usimcheke, usimcheke, kwa sababu hata Daudi alianza kuchunga porini, lakini mwisho yote akaibukia ikulu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake wakamtega, lakini mwisho yote akaibukia ikulu. Watu wa Mungu, iko hivi, ukimwona mtu anapitia mazingira magumu leo, anachekwa leo, hana mavazi leo, hana pa kulala leo, maisha yake ni magumu, ni magumu, usimcheke. Mimi nakushauri muombee tu, kwa sababu kesho ya mtu anajua nani? Ni Mungu. Anayejua ni Mungu peke yake, Mungu peke yake, peke yake. Yaani kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake, anayejua ni Mungu peke yake. Na siku zote Mungu waga anaanza kumwandaa mtu, anaanza kumtengeneza mtu, anaanza kumpika mtu, anaanza kumuimarisha mtu, ili kesho aweze kuwa sababu ya wengi kubarikiwa. Mimi sikuficha huko hivi, kama bado hujapitia mazingira magumu, kama bado haujalala njaa, kama bado haujalala nje, kama bado haujakataliwa, hauwezi ukaja kuwa na huruma kwa mtu ambaye anahitaji msaada. Watu wote wenye huruma ni wale wanaotambua wapi nimetoka, nini nilipitia. Watu wote wenye huruma ya kuwasaidia watu, ya kuwavusha watu, ya kuwaokoa watu, barikiwe sana, ya kuwaokoa watu ni wale ambao wanatambua wapi nimetoka, nini.